Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Tunashukuru sana kwa ambao wanazidi kutusupport kwa kile ambacho tunakifanya. Na leo nimekuandalia video fupi sana ambayo tutaenda kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza uka reduce file size, yani ukapunguza nafasi au ukubwa wa faili la aina ya PDF, ukaweza kulipunguza na likawa katika size ndogo, lakini kitu kikaonekana katika hali ile ile ya ubora clear kabisa. Kwa hiyo tunaenda ku compress file la PDF ambalo labda ni let's say ni MB 2, megabytes 2 au 3 au 1 point something, na tunataka tulipunguze ile katika wastani mdogo ambao utaweza kuliupload rahisi au kulituma kwa urahisi zaidi. So cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, cha kwanza kabisa hakikisha umeshaunganisha kifaa chako na huduma ya internet. Ina maana kama ni simu basi au kama ni kompyuta basi imeunganishwa na internet. So utaingia kwenye kisakuzi chochote, ikawa ni Chrome, inaweza ikawa ni Mozilla Firefox, inaweza ikawa ni Opera. Yeah, so hapa kwenye simu yako unaweza ukaingia kwenye Chrome au kwenye Google pale ukasearch, wewe andika tu I love PDF. Ukishamaliza kuandika I love PDF, ya utaona link ya kwanza itaonekana kama hii hapa ambayo inaandika I love PDF, www.ilovepdf.com. Hiyo ya kwanza ambayo ina I love you, moyo fulani hivi wa makopakopa mekundu, ndio utaondoka nayo ya kwanza ambayo inaonekana hapa I love PDF. Kisha itafunguka katika ukurasa kama huu. Ikifunguka katika ukurasa huu hapa kuna option nyingi ambao kuna merge PDF, kuna split PDF, alafu kuna compress PDF. Sisi hapa kwa sababu tunataka ku compress, yani ku reduce file size, tutaenda kwenye compress PDF. Kwa wale ambao wanataka ku split, yani unaweza ukawa kwamba una document moja lakini ni PDF moja, faili moja, lakini ndani lina page nyingi nyingi. Ukitaka ku split basi kuzikatakata kila moja ya kwake, utaenda kwenye hichi kipengele cha split PDF kama unaweza ukaona hapo. Lakini pia kwenye kipengele cha kumerge PDF, ina maana unaweza ukahitaji labda kuyaunganisha, ya kuunganisha ya page kadhaa ziwe katika PDF moja, kwa hiyo ni issue kama hiyo. Kwa sababu sisi video yetu tumeandaa kwa ajili ya kucompress PDF, basi tutaenda kwenye hii compress PDF. Tukishaweza compress PDF itakuleta katika hatua kama hii hapa. Anakuambia compress PDF file, reduce file size while optimize of maximum PDF quality. Kwa hiyo hapo uta select PDF file. Ukibonyeza kwenye hii sehemu nyekundu ambayo imeandikwa select PDF, itakupeleka moja kwa moja kwenye simu yako au kwenye kifaa chako ambapo ndiko utakuwa umeweka mafaili yako. Kwa hiyo utaangalia kwamba lile faili ambalo nataka kulireduce file, kureduce size liko sehemu gani. Kwa hiyo utachagua ile sehemu ambayo faili lako lilipo, kisha ukishamaliza uta select then utaliweka hapa. Ukishalileta hapa utaona chini sehemu ambayo limeonekana, litakuwa limeonekana hapa. So sehemu ya mwisho hapo utaona sehemu ambayo imeandika compress PDF. Kwa hiyo ukishabonyeza compress PDF, itazunguka kidogo, kisha itakuonesha linki, sehemu ya kugusa ili uweze kudownload. Hapa ikishatokea hivi anakuambia PDF has been compressed. Kwa hiyo hapo ukibonyeza download compressed PDF itadownloadika lile faili ambalo tayari limeshakuwa compressed. Ikikwambia hivi basi utabonyeza do download it again, na ukishamaliza itakuonesha hivi, itaangalia sehemu ambayo unavyo download zina mafaili yako yanaenda, then kama kwenye simu utakuwa unaiona kama hii. Kwa hiyo ukijaribu kuifungua utaona kwamba kazi ni ile ile, haijapoteza ubora, lakini ukijaribu kuangalia file size, kwa mfano ile hapa limekuwa kutoka kwenye lilikuwa katika megabytes, ilikuwa katika ile file ilikuwa katika kilobytes nyingi sana, limekuwa compressed, limekuwa katika KB chache sana. Kwa hiyo hizo ndo hatua chache za kufanya baada ya kuziko download, basi utakuwa umemaliza. Usisahau kusubscribe channel yetu, subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa katika kupata video na updates pale ambapo tunakuwa tunazi upload. Na tunavyosema kusupport, basi sio kusupport kwa maana tutumie pesa, bali unaweza ukasupport kazi yetu kwa kushare na wana, unaweza ukashare katika magrupu kadhaa. Pia unaweza ukasubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2 na ukagonga alama ya kengele ili upate alarm au notification pale ambapo tunakuwa tuna upload video mpya kila wakati. Naamini utakuwa umejifunza jambo, na kama ni mara yako ya kwanza hapa katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2 ili uweze kuwa wa kwanza na wa kwanza kabisa kupata habari au video na tutorial ambazo tunaziandaa kila wakati kupitia channel hii. So hadi wakati mwingine, bye.